E bana, mambo ni vipi? Natumaini mambo yako yanaendelea poa kabisa. Karibu basi kwa wakati mwingine ndani ya siku nyingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa. Hapa niko na pacha wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Ismail. Ismail bana ameshangaza watu vile ambavyo anadai anampenda Diamond, alafu the same time huku wakati mwingine anachangamana na Harmonize ambaye kwa sasa hivi Harmonize na Diamond unapowazungumzia ni watu ambao kweli kabisa kila mtu yuko na timu yake, kila mtu yuko kivyake vyake, na inasemekana kwamba huenda kuna beef kati yao. Yani kuna mambo kabisa ambayo hayako sawa kati ya Harmonize pamoja na Diamond. Sasa huyu pacha wa Diamond kama tunavyofahamu, kipindi ambacho alianza kujitokeza kwenye mitandao, anasema ni baada ya kufananishwa sana na Diamond akaamua kujitokeza kwenye mitandao, na yeye alizungumza akasema kwamba anamkubali sana Diamond na ndio maana anajitahidi kadri ya uwezo wake aweze kufanana hata kila kitu na Diamond, kwa sababu ni mtu ambaye anamfuatilia sana na anatamani one day aje kukutana naye ili athibitishe yeye mwenyewe kwa kinywa chake kwamba da, kweli jamaa tumefanana. Ni kitu ambacho kweli kabisa anakitarajia hivyo. Sasa kama tunavyofahamu, mtu kama unamfuatilia msanii fulani ama uko na utimu kwa mtu fulani, tunajua kabisa kwamba utafanya kila kitu kwa ajili ya huyo ambaye unamfuatilia. Kama ni Hamisa, basi utajisacrifice, utafanya kila kitu, utampigania Hamisa mpaka basi. Unaona, tunaona vile ambavyo utimu ulivyokuwa na kazi. Yani mtu yuko radhi asile, mtu yuko radhi yani atumie lake kwa bando kwa ajili tu kumpromote mtu fulani. Yani ni kwamba ni utimu ama ni ile love ambayo uko nayo kwa msanii fulani ama kwa star fulani. Sasa kwa huyu jamaa bana ameshindwa. Yeye ni kwamba design fulani hivi anamkubali Diamond, alafu kwa upande mwingine tumeona amefanya kazi na Harmonize. Yeye amejitahidi sana kujitetea, lakini mwisho wa siku alitamani hata Diamond azungumze yani kuhusiana na hilo ama kuhusiana hata na hilo, lakini mpaka leo hii hatujaona Diamond akinyanyua kinywa chake na kumzungumzia huyu jamaa Ismail, japo wengi wanadai kwamba amefanana naye. Anyway, ukitaka kujua kwamba ni kwa nini alifanya wimbo na Harmonize ambao sasa hivi unaenda kwa spidi ya kali sana. Ni siku tatu tangu wimbo huu Harmonize wa Ushamba utolewe ama video iruke YouTube, na sasa hivi nimetoka kuchungulia iko na viewers milioni 1.5 ndani ya siku 5. Na you can see kwamba mule ndani aliyecheza kama Video King ni huyu ambaye ni pacha wa Diamond, amefanya huo wimbo kwa Harmonize. Sasa basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua, nitakupa baadhi ya sababu yeye mwenyewe anazodai kufanya kazi na Harmonize. Anyway, right now nikukumbushe tu, kama hauja subscribe channel hii fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then utakutana na alama ya kengele pia utaibofya. Endelea kutufuatilia, endelea kubaki nasi kwa sababu mambo mengi mazuri utayapata hapa hapa, update nyingi kuhusiana na mambo ambayo yametokea ama yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Endelea kulike na kushare pia. Sasa mambo ni mengi, lakini miongoni mwa habari ambazo zina trendi ni kuhusiana na huyu jamaa. Anasema yuko na utimu na Diamond, anamkubali sana Diamond, lakini kama anamsaliti hivi kwa upande mwingine. Unafikiria hata kama mtu anajua kabisa mtu fulani ananipenda, alafu mwisho wa siku akaona kwamba kumbe ni kama ni mnafiki, unadhani hata kama Diamond alikuwa anahitaji kumzungumzia huyu mtu, unadhani atamzungumzia tena? Ila tuendelee kusubiri, labda huenda ipo siku anaweza akazungumza kuhusiana na huyu jamaa, kwa sababu ni kitu ambacho kweli kabisa yeye mwenyewe anakitamani. Anajitahidi jamaa sana sana kufanana na Diamond, unajua. Sasa sielewi ni kwa nini Harmonize alimhitaji huyu jamaa aweze kufanya kazi kwenye wimbo wake, ilhali anafahamu kwamba jamaa huyu ni Team Mondi. Unaona, unahisi ni kitu gani hapa ambacho kinaendelea? Wengine walisema Diamond Harmonize anatafuta bifu tu ama ni vipi? Lakini kwa upande mwingine jamaa anasema yeye alifatwa na mtu mwingine kabisa kwamba kuna kazi ambayo nahitaji ukaifanye, ukizingatia na yeye miongoni mwa kazi ambazo anazifanya ni kama hizi, kwa sababu anatamani na yeye aje kuwa star kama Diamond. Kwa hiyo aliitwa akamwambia, bwana, kuna wimbo wangu nataka unisaidie mule kuwako kama Video King na vitu vingine kama hivyo, so twende location. Kufika kule hakujua ni wimbo gani wala hakujua ni wimbo wa nani. Unaona, kufika kule bana, kukakaa namuona Harmonize anashuka kwenye gari, anauliza vipi, mbona namuona Konde Boy hapa, inakuwaje na wewe umeniita mimi nije kufanya kazi? Unaona, issue ndo ikaanzia hapo. Lakini jamaa anasema kusema kweli hakujua kabisa kwamba anaitiwa kufanya kazi ya nini. Sasa kama wewe jamani, mimi sidhani kama mavideo vixen huwa wanakurupushwa. Yani ni kwamba ama ma video king huwa wanakurupushwa. Ni kwamba Kabla hujafanya kazi na huyo mtu anakuambia bana, mimi na wimbo wangu hapa, na lazima akudokeze, maybe labda akutumie usikilize vizuri ili uweze kujua ni kipande gani ambacho nahitaji wewe ukiplay, kwa sababu hauwezi ukacheza wimbo bila kujua hapa mimi na, yani ili kujua kwamba unatakiwa uchezeje na maneno ya ule wimbo yawe kichwani, kwamba unajua kabisa kwamba hapa neno linasema hivi na mimi natakiwa ni react hivi ama ni act hivi, inakuwa inapendeza zaidi. Sasa jamaa anasema yeye mpaka ameenda location hajui anafanya kazi gani, kazi inahusu nini, na hata kama ni ya Video King hajui ni msanii gani wala hajui ni wimbo gani ambao ataucheza na atacheza kama nani. Sasa alivyomuona Harmonize, jamaa anasema da, alishua pose na ni kitu ambacho kweli kabisa kukipenda. Sasa anasema alisalimiana na Harmonize, wakaongea pale kwamba usiwaze, najua watu wengi sana wanasema kwamba mimi na beef na Mondi, ila ni hivyo, yani ni watu tu anasema, ila sio kweli, na mimi sina ubaya wote, nataka tu nifanyie kazi yangu. Eti jamaa anasema kwa kuwa tayari alishasaini mkataba ama tayari walishakubaliana malipo, akaona tu afanye, ila hajapenda. Sasa kama yeye una mapenzi dam dam na mtu fulani, ushafika location, kwani uwezi kumkatalia? Yani unaruhusiwa kukataa kwa sababu sio kitu ambacho, yani kama umemsaliti tu mwenzako, of course, yani ni kama umemsaliti. Kwa hiyo upenda, unajua kabisa kama ni kweli upo kwa ajili ya mtu, basi kwa hali yoyote ile, hata kama pesa ilikuwa kiasi gani, mtu unaweza ukaacha kama kweli una mapenzi na mtu. Yani unaweza ukaiacha hata hiyo pesa, kwa sababu kile ambacho ulikitarajia kukifanya sicho ulichokikuta, na ulichokikuta ni kingine, alafu kuhusiana na mtu ambaye wewe unampenda. Kwa hiyo una uwezekano wa kukiacha, kwa sababu sidhani kama kuna ulazima sana wa kufanya hilo jambo na kumsaliti mtu wako ambaye unampenda na unamfuatilia na unatamani uje kuwa kama yeye one day. Watu wengi wanasubiri kwamba Diamond atazungumza nini kuhusiana na hili, kwamba Harmonize ametoa wimbo wa Ushamba, na jamaa jinsi anavyosema, anasema hakufurahishwa kwa sababu baadhi ya mistari ya ule wimbo mondani anahisi kama kamuimba Mondi. Na jamaa kuna interview yake fulani nilisikia anaimba hiyo mistari ambayo anahisi Harmonize amemuimba Mondi, alafu mondani naye amecheza kama Video King. Jamani jamani, haya mambo yanafurahisha. Kwa hiyo watu wanatamani hata Diamond aweze kuzungumza one day kuhusiana na hiki kitu, lakini sidhani kama atazungumza. Unajua Diamond sio mtu ambaye anapenda kuzungumzia watu. Ukikuta siku amezungumza, basi ujue ameamua sana. Na kwamba yani ni sio leo wala kesho, ni itapita sana alafu ndo atakuja kuzungumza. Kwa hiyo jamani, kama amejaribia hivi fulani, na ni kitu ambacho watu wengi sana wanasema hakiwezekani, kwamba yani mtu uende mpaka location alafu hujui unaenda kufanya kitu gani. Hata kama ni pesa, kama kuna mtu ambaye unampenda na unajitoa sana kwake, uko radhi basi kuacha kitu chochote pia kwa ajili yake. Pale ulipojua kwamba unafanya kazi na Harmonize, alafu kuhusu wimbo fulani unajua kabisa Harmonize ni kama wana uadui na Diamond, usingepaswa kukifanya. Anyway, mimi sijui kwako na mtazamo gani, ila mpaka leo hii Diamond hajawahi kumzungumzia. Sizungumzii hata kabla, yani nazungumzia hata kabla ya hii issue ya Harmonize kufanya nyimbo na huyu jamaa Ismail ambaye ni kama pacha wa Diamond. Kipindi kile anajitokeza kwenye mitandao ama anajitokeza kwenye media, huyu jamaa watu walitamani Diamond aweze kuongea kitu kuhusiana hii na huyu, kwa sababu jamaa alisema kwamba hata baba mzazi wa Diamond alionana naye na akasema ni sawa, umefanana naye, lakini pua sijui na masikio haujafanana naye. Wengine wanasema mdomo wako kidogo umezidi ukubwa. Sema tu jamaa anajitahidi sana kuwa na swag kama za Diamond, sema ndio hivyo. Ipo siku atampiku ama atafanana naye kwa kila kitu, kwa sababu mchawi ni pesa tu. Akiwa na pesa basi anaweza akajibadilisha na kwa kweli kabisa kama Diamond, kimiondoko kinini, unajua, japo tu sidhani kama anaweza kuwa mwimbaji kama Diamond. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Na unatamani one day Diamond aweze kuzungumza kitu chochote kuhusiana na huyu pacha wake ama ni vipi? Nakupa uhuru ku drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kufuatilia, endelea kusubscribe channel hii, endelea kubaki nasi kwa sababu mambo mazuri utayapata hapa endapo tutasubscribe. Usahau kulike na kushare pia, tutadondosha comment yako na tutapita nayo. Sasa la ziada basi nikutakia wakati mwema.